Mtoto Malatwe sehemu ya 6. Mtunzi wa simulizi hii ni Sultani Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764857776. Zoezi liliendelea la kutafuta na kufukua vifusi mpaka pale ambapo walifanikiwa kuukuta mwili ukiwa katika hali mbaya sana. Kitendo kile kilimfanya mwalimu mkuu atoke mbio kwenda kwake kuchukua gari ili wamkimbize hospitali, kwani kutoka pale kijijini mpaka ilipo hospitali ni takriban kilomita 28, hivyo usafiri wa gari ulikuwa ni muhimu sana. Hakuchukua muda, akarejea akiwa ndani ya gari, lakini alishachelewa kwani walishamkimbiza hospitali kwa kutumia gari jingine, hivyo la kwake likatumika kuwachukua baadhi ya watu ambao walitaka kwenda. Hakika ilikuwa ni siku ya huzuni kijijini, kila mtu alikuwa akizungumzia hii familia, kitu ambacho kilimshangaza sana mwalimu mkuu. Baada ya kufika hospitali, alikutana na wakina mama ambao walipanda gari ambalo lilimchukua mgonjwa wakimwongelea. Hizi huruma wanazozionesha leo, kwa nini hawakufanya hivyo kuwapa hifadhi, kuepukana na kaburi ambalo lilikuwa likiwasubiri liwafunike? Aliwaza akitafuta mtandao ili aweze kupiga simu. Pole mwalimu, mzee mmoja alikuja na kumpa pole. Asante mzee wangu. Wanasemaje? Alimuuliza. Bado wanaendelea naye, tunasubiri majibu yao. Wakati akimjibu huyu mzee, mara nesi alitoka na kumfuata mwenyekiti, hivyo mwalimu naye akaachana na huyu mzee na kukimbilia kule walikokuwa. Ndugu zangu, poleni sana kwa kumpambania mgonjwa. Asante nesi. Anaendeleaje? Alijibu na kuuliza mwenyekiti. Baada ya kumpima tumebaini kuwa alishakufa muda mrefu, lakini mmefanya la maana kumleta hapa. Hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kuyazuia machozi yake baada ya taarifa ya nesi. Kila mmoja alilia kwa kadri alivyoweza. Hakika ulikuwa ni msiba ulioleta simanzi kubwa pale kijijini. Mbaya zaidi, hata Malatwe alikuwa hajazinduka toka alipopoteza fahamu. Hilo nalo liliwapa wasiwasi, japo wauguzi walikuwa wakipambana kuhakikisha anakuwa sawa. Baada ya taratibu zote kukamilika pale hospitali na zile za kisheria, mwili wa Kaisi ulikabidhiwa tayari kwa maziko. Na kwa kuwa hii familia haikuwa na ndugu hata wale wa karibu, zoezi zima lilisimamiwa na uongozi wa serikali ya kijiji. Hivyo baada ya majadiliano ya muda kati ya mwenyekiti pamoja na mwalimu mkuu, hatimaye waliubeba mwili wa Kaisi mpaka nyumbani kwa mwalimu mkuu ambaye aliamua kuubeba msiba huu. Na kwa kuwa Malatwe alikuwa hajazinduka, ilibidi mtendaji wa kijiji pamoja na watu kadhaa wabaki hospitali hapo kusubiri azinduke. Kila mmoja aliongea lake juu ya msiba huu, huku wengine wakienda mbali zaidi kuwa mama yao ndiye aliyehusika na kifo cha mtoto Kaisi kuwa katolewa kafara, na wengine wakisema kuwa inawezekana kuna watu watakuwa walihusika na kuanguka kwa ile nyumba kutokana na hila zao kwa familia hiyo. Mungu ni mwema, Malatwe alizinduka baada ya masaa matatu kupita toka mwili wa ndugu yake uondolewe pale hospitali. Hivyo kilichofanyika baada ya kuruhusiwa kutoka pale hospitali ilikuwa ni kuondoka kurudi kijijini kushiriki msiba, kwani mpaka muda huo aliyekuwa akisubiriwa ni yeye Malatwe, kwani kila kitu kilikuwa tayari, ikiwa ni pamoja na uandaaji wa makazi yake ya milele. Baada ya kuwasili pale nyumbani kwa mwalimu mkuu Vincent Kamoto ambaye aliubeba huu msiba, taratibu zilianza za kuuaga mwili wa Kaisi. Mama, mama, uko wapi mama? Mama yangu, kwa nini uliamua kwenda kuishi mbali nasi? Au kuna jambo baya tulikufanyia? Niambie, niambie mama, alilia kwa kwikwi Malatwe. Leo mwanao Kaisi anakwenda ardhini pasipo kuguswa nawe, au unafikiri utakuwa naye wapi? Yaani wewe hustahili kuitwa mama, yaani hustahili hata chembe.
Nakuchukia sana mama. Malatwe alizidi kulia. Wakati huu watu wengine walikuwa wakiendelea kuuaga mwili. Pamoja na yote, mwalimu mkuu hakuwa mbali naye Malatwe, maana hakuna mwingine aliyekuwa mfariji wake. Jikaze Malatwe, najua ni kwa namna gani unaumia, lakini ishatokea. Unachotakiwa kwa sasa ni kumuonesha sura ya furaha mdogo wako, ili huko aendako aende akiwa na furaha pia. Mwalimu, tulikuwa wawili tu mimi na yeye, lakini kaniacha peke yangu. Kaisi mdogo wangu, wewe ni katili sana. Kwa nini hukunisubiri uniage? Kwa nini umeondoka ghafla kama mama alivyoondoka wakati anatukimbia? Mdogo wangu Kaisi, bye bye. Sijui tutakutana lini tena. Umeniachia mateso kaka yako. Alishindwa kujizuia, alitaka kujirusha ndani ya kaburi, na kama isingekuwa nguvu ya mwalimu mkuu na waliokuwa karibu yake, alishakuwa shimoni. Malatwe, ndio nini sasa? Hebu achana na mchezo huo mara moja, mwalimu mkuu alimwambia akimfuta machozi. Maskini Malatwe wa watu walikuwa kama baba na mama wao wa Kaisi, na sasa kajibakia mwenyewe. Yaani wangemwacha aliye tu mpaka uchungu muishe. Mama mmoja aliyekuwa na wenzake pembeni yao alikuwa akimwambia rafiki yake, huku upande wa kanga ukiwa machoni mwake kuondoa machozi yaliyokuwa yakimpa bugudha. Baada ya kufukia, walimsogeza karibu atie mchanga kwenye kaburi, na wengine walifanya hivyo, na huo ukawa ndio mwisho wa historia ya mtoto Kaisi. Walirejea nyumbani kwa ajili ya kupata chochote, na baada ya hapo walitawanyika, kwani hakukuwa na ulazima wa msiba kuendelea kutokana na hali halisi aliyokuwa nayo Malatwe. Ndugu zanguni, kama mjuavyo kuwa watoto hawa walikuwa wakiishi peke yao bila ya wazazi, kiasi cha kupelekea mwalimu mkuu na ndugu yangu Mr. Vincent Kamoto kuchukua huu msiba. Hivyo baada ya majadiliano na baadhi ya wazee kijiji, tumekubaliana kuwa msiba hautakuwepo. Hivyo kila mmoja akimaliza kula ni kutawanyika tu. Tumeelewana ndugu zangu? Mwenyekiti aliuliza baada ya kutoa maelezo. Ndiyo mzee wangu, alimruhusu mzee mmoja ambaye alinyosha mkono. Nashukuru mwenyekiti, mimi sina nyongeza kwenye hilo, bali nimeona nimshukuru sana mwalimu mkuu kwa moyo alioonyesha kwa kijana wetu Malatwe kuchukua jukumu la kuhakikisha swala la maziko ya Kaisi yanakwenda bila kikwazo, huku hana hata chembe ya undugu na familia ya kijana huyu wa watu wachache wenye moyo huo. Hata mimi mwenyewe mzee Ludofu nisingekubali hata, lakini yeye kafanya. Mwalimu barikiwe na uzao wako wote, alimaliza. Tunashukuru sana mzee Ludofu kwa kuliona hili. Hakika hakika Mwalimu Vincent katufundisha kitu ambacho kwetu sisi ni kigeni, mwenyekiti alijazia. Nilichokifanya ndugu zangu ni kitu cha kawaida sana ambacho kila mmoja wetu anaweza kukifanya, lakini yote kwa yote nazipokea pongezi zenu. Mwalimu Vincent alisimama kuongea machache kabla wanakijiji ya kutawanyika. Siku wiki zikakatika toka mazishi ya Kaisi yafanyike, huku Malatwe akiendelea kuishi kwa mwalimu mkuu, na hatimaye siku ya mitihani iliwadia, kila mwanafunzi kuvuna kile alichokipanda ubongoni mwake kwa muda wa miaka 7. Nina imani kubwa na ninyi wanafunzi wangu na waamini sana uwezo wenu kitaaluma, hivyo sitegemei kuona mwanafunzi yeyote akaniangusha kwenye mtihani wa mwisho, mwalimu mkuu aliwaambia. Kiukweli tumejiandaa vizuri sana mkuu, tegemea makubwa kutoka kwetu wanafunzi wako, kikubwa maombi yenu tu. Malatwe alisimama na kumhakikishia mkuu wake kuwa wamejiandaa vya kutosha kufanya vizuri. Nafarijika sana kusikia hivyo Malatwe, maana kufanya vizuri kwenu ndio mafanikio yetu sisi, au unasemaje mwalimu? Alimgeukia mwalimu mkuu msaidizi Bi Aneti. Uko sahihi mkuu wangu, naamini hawatatuangusha hata kidogo, alimjibu. Vizuri, basi niwatakie mafanikio mema katika mitihani yenu ya mwisho wa siku. Wote humu ndani tuwaone mkipishana kwenye magari stendi mkienda sekondari. Tutafanya vizuri mkuu. Mwanafunzi mmoja aliyekuwa karibu na lango aliongea haraka kiasi cha kumfanya mwalimu mkuu acheke akitoka. Hii ni sehemu tu ya 6 ya simulizi hii ya Mtoto Malatwe.
Nipende kukukaribisha katika sehemu ya 7 ambayo itafuata. Kutoka hapa, msimulizi wako ni mimi Sultani Uwezo. Mpaka wakati mwingine, bye.